Katika ulingo huu wa michezo ni kwamba Ulinzi Starlets ilitandika Zetech Sparks FC mabao 3-0 jana jioni katika uga wa Ulinzi Sports Complex Lang'ata. Kwa sasa Ulinzi Starlets imesimama katika nafasi ya kwanza na alama 35 baada ya mechi 15 mbele ya Kenya Police Bullets na Trinity Starlets. Zetech imeshikilia katika nafasi ya tano na alama 28.
Kwa fiti, hakuna mtu amepata injury ingine serious, but hizo injury za kawaida tutaangalia wachezaji wenye wako and then tutajua, but nashukuru God game kwa fiti na tumewahi points tatu. Hii ligi 2025 2026 itakuwa tough one, na true to my words it will be a tough one.
Tumepoteza 3 points, so really going back to the drawing board, but wasichana wame try their best. Nitasema the most undoing ni not scoring. Ukiangalia conversion yetu haijakuwa poa in terms of kumalizia zile chances tunapata, because that is the biggest you can do in a game. For you to win you have to score. Unaelewa? Hata kama opponent atafunga 4, if you score 5 then you win. So that is the work we are really going to work on this week, na najua itakuwa poa. Title race iko open because ukiangalia hii side yetu most of the times you just win your games. Unaelewa? Kuna wale wako na game in hand, kuna wale washamaliza, but the most important thing ni wewe win game zako and then ukuje upige mahesabu baadaye. I think hiyo ndio inakuwa rahisi. But coming back to this game, I think officiating leo haijakuwa poa because unatunyima advantage unapeana hii side ingine, haijakuwa poa. And musema si poa complain juu ya officiating, but really kama ni screaming ni screaming. Why do you deny someone a penalty and then inaenda inafungwa?
Tuelekee